Na mtazamaji, huenda baadhi ya shule zikachelewa kufunguliwa shule zitakapofunguliwa mwezi Januari kutokana na hali duni ya miundo msingi ambayo pia ni tatizo na kukinga wanafunzi dhidi ya tandavu ya corona. Moja ya shule hizi ni ile ya msingi ya Kapkitany, kaunti ya Nandi, ambako kuna uhaba wa vyoo, maji safi na hata nafasi. Daniel Korir anaarifu zaidi.
Ni hali ilivyo kwenye shule hii ya Kapkitany kwenye wodi ya Kaboreng, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi.
Hii shule yetu tuna changamoto nyingi sana. Kwanza, hatuna madarasa ya kutosha. Ya pili, shule yenyewe pia haina maji. Kwa hii eneo letu tuna mvua nyingi, lakini hatuna tenki ya maji. Wanafunzi wanaenda kule mtoni.
Lia sana kuhusu hii shule. Hii shule iko katika hali mbaya. Nafikiri umeangalia, hakuna hata madarasa, hakuna viti ndani, hakuna madawati. Hata ukiangalia upande mwingine blackboard ni nusu, ambapo tunashangaa area hii, watu wa area wanatoa kodi, kwa maana sisi wote ni walipa ushuru.
Kando na kuwepo na madarasa ya udongo, shule hii pia ina tatizo ya nafasi, kwani imejengwa kwa nusu ekari pekee licha ya kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi.
Unaona eneo hili ni kidogo sana, karibu 0.5 acres. Sasa shule ina shamba ndogo sana ambalo pia ni changamoto.
Imetia sisi aibu sana ya kwamba katika mwaka huu au wakati huu bado tungali na nyumba, madarasa ya matope ambayo ni mbaya zaidi. It is beyond what is expected for a country which has got independence, na wakati huu watoto wanasomea madarasa kama haya.
Baadhi ya wazazi na majirani ya shule hiyo wanasema kuwa wameelezea hofu yao mara kwa mara kuhusu usalama wa wanao kutokana na hali mbaya ya majengo shuleni humo.
Hata saa hizi tunapoongea hatuna raha. Choo zetu za shule wakati mvua ilinyesha mwaka hii hakuna, zote zilianguka chini. Hata watoto wanapofungua shule hatujui itakuwa namna gani.
Tukiwa wakaaji wa area hii tunashangaa watoto wetu watakuja somea wapi, kwa maana watazingatia COVID, sheria ya COVID, na mmeangalia kwamba hakuna madawati. Hata imekuwa ni maajabu sana, mmeangalia walimu wetu wanakaa nje kwa sababu ya ofisi ambayo haiko.
Afisi ya hazina ya eneo bunge la Aldai imesema kuwa inafahamu kuhusu tatizo kwenye shule hiyo na kwamba tayari wametenga fedha za kununua ardhi zaidi. Ni malilio ya wanafunzi, wazazi na walimu kwenye shule hii ambapo wametaka serikali kuingilia kati ili kutatua shida kwenye shule hii. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kapkitany, kaunti ya Nandi.